Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba kwa muda mrefu tumeona Diamond pamoja na Tanasha Donna Oketch walitengana, nadhani ni miaka miwili imepita, na tunaona baada ya kutengana tunaona hakuna bondi yoyote kati ya Tanasha pamoja na Diamond, na kitendo ambacho kinamfanya hata Diamond tunaona hayuko karibu zaidi na Tanasha. Lakini sasa kitu kikubwa ambacho Diamond huwa anakiona kama ni cha muhimu sana kwenye maisha yake ni familia yake, hasa watoto. Tunaona yeye na watoto ni damu damu, kwa sababu watoto ndio wanaofanya furaha na kuleta furaha kwenye familia, lakini pia watoto pia wanachangia kwa kiasi kikubwa sana katika kuhakikisha kabisa kwamba familia inakuwa katika eneo moja kwa upendo na furaha. Lakini pia tunaona mtoto wake wa pekee kwa Tanasha Donna Oketch, Naseeb Junior, tunaona kwa muda mrefu hatujaona picha yoyote au tujaona Diamond akielekea tena kule Kenya. Tunaona mara ya mwisho aliweza kuchukua tu private jet na akaweza kuonana na Naseeb Junior, lakini baada ya hapo akaweza kurejea Tanzania. Sasa tunaona Tanasha ameamua kufanya kitu kizuri kwa labda pengine labda kwa ustaarabu zaidi, ameweza kuweka video mbalimbali. Tunaona aliweza kuweka video kadha wa kadha, na tunaona katika video hizo tuliona pia Naseeb Junior akiwa anasoma, alikuwa karibu na Qur'ani pale, lakini pia alikuwa anaangalia video za katuni kwenye tablet. Lakini hii inaashiria kabisa kwamba Naseeb Junior ni kwamba ndo kama hivyo, ni kwamba Tanasha Donna Oketch anamtumia picha kijanja, na inawezekana hizo video au picha amezipata Diamond Platnumz, kwa sababu tunaona yeye mwenyewe Tanasha Donna Oketch amekuwa haweki picha nyingi. Tunaona mfano watu walisema kwamba eti Naseeb Junior anasoma Qur'ani. Hapana, alikuwa anaangalia katuni, lakini pembeni kulikuwa kuna kitabu hicho cha dini. Tunaona kupitia Tanasha tweet ni kama wiki moja hivi, na tunaona mmoja akasema kwamba well done Tanasha, watazunguka sana ila wewe kiboko. Yani maana yake watazunguka sana lakini wewe ni kiboko. Mwingine sema mashaallah, alhamdulillah, safi sana, nimefurahi mno kuona hivyo. Allah muongoze yeye na wazazi wake ya Rabbi. Mwingine akaandika mashallah, Nasib in Somali language and India language means biggest blessing, true to your name. Yani kwamba maana ya Naseeb Junior ni kuhusiana na ukubwa, yani biggest ukubwa, lakini pia na baraka. Yani Nasibu manake ni mkubwa, au sio, ni mkubwa sana. Kwa hiyo ndo walichozungumza team Tanasha. Lakini ukija kwa upande wa Simba, Mama Dangote yeye jana alisema kwamba yeye ni mama yake na akumalizia pale mama yake Nasib Abdul Diamond Platnumz, lakini pia akamtaja Esma Romy Jones, Nasibu Kichwa Tom Kaka. Sasa Nasibu Kichwa Tom Kaka hapa ni nani jamani? Hapa Nasibu Kichwa Tom Kaka huyu si mwingine ni Naseeb Junior. Kwa hiyo tunaona hata mwenyewe pia Mama Dangote amefurahi sana kumuona Naseeb Junior, na tunaona amemtaja katika moja ya caption ambazo aliziweka jana kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hii inaashiria kabisa kwamba Mama Dangote ni kwamba anamkubali sana, lakini pia ameonekana kumpenda Naseeb Junior. Na baada ya hapo tunaona Romy Jones ameandika away, alafu Mama Dangote akaandika waridu, au sio? Haya, mwingine anasema kwamba Diamond akaweka pale emoji za fire, au sio? Hii kiashiria nini? Hii kiashiria kabisa kwamba Diamond naye pia mwenyewe amekubali kwamba yeye ni mmoja ya watoto wa Mama Dangote. Lakini mwingine anasema kwamba big Simba kichwa, Mama Dangote akaweka lion pale na emoji ya Simba pamoja na kopa la blue. Haya, mwingine anasema kwamba unampenda mama yako ndivyo unavyotakiwa. Lakini kwa namna moja ama nyingine tunaona Mama Dangote ni kwamba yeye familia yake naye pia anaipenda sana na pia anaweka kipaumbele kuhakikisha kabisa kwamba familia yake inakuwa katika sehemu nzuri, lakini pia inakuwa ina power inakuwa na nguvu kwa namna moja ama nyingine. Lakini tunaona ni miezi mingi imepita, tunaona kwenye peji ya Simba, Simba yeye mwenyewe Diamond Platnumz amekuwa sio mtu wa kuposti sana watoto, amekuwa akiposti kazi zake, lakini pia akiamua amekuwa akiweka biashara zake, kwa mfano Wasafi Bet na nyingine kibao. Lakini sasa tunarudi kwenye point, Diamond baada ya kumuona Naseeb Junior atafanyaje? Kitu kimoja tu ni kwamba ni kama ni message ameipata na Diamond Platnumz kwamba dogo anaendelea vizuri. Kwa hiyo yeye anachotakiwa tu kukifanya tu ni kuhakikisha kabisa kwamba anaonyesha upendo kwa mtoto huyo, kwa sababu tunaona amekuwa akibezi upande mmoja South Africa, lakini pia amekuwa akimsahau Tanasha, japo ni damu yake, lakini tunaona amekuwa akimsahau Tanasha, na hata tunaona hata team Zari wamekuwa wakisema kwamba watoto watatu wa Diamond, wakimtaja Nillan, Tiffah pamoja na Naseeb Junior. Lakini mtoto wa Hamisa tunaona amemweka pembeni, haijajulikani ni kwa nini, lakini inaonyesha kabisa kwamba inaonekana kabisa kwamba wanatamani sana Naseeb Junior naye pia afanane kama watoto wa Zari. Yani maisha wanayoishi Tiffah pamoja na Nillan, basi nao timu Zari wanatamani kuona Diamond naye pia na spread love kama kule South Africa, kitu ambacho kinaonekana kwa Diamond kwa kipindi hiki ni mtihani kidogo, kwa sababu hana mahusiano mazuri au mazungumzo ambayo kiukweli yataleta tija kati yake yeye pamoja na Tanasha. Tunaona yuko busy na project zake, lakini uzuri ni kwamba katika page yake Instagram, baada tu ya birthday ya Naseeb Junior, tunaona bado hajafuta ile picha, ndio kitu ambacho ni kizuri. Lakini pia aliweka kopa jeupe, aliweka tu kopa tu jeupe basi, au sio? Lakini hakuandika chochote. Hii ilikuwa ni Oktoba mwaka jana. Kwa hiyo tunaona na pia amefurahi na pia ameweza kuweka akaweka tu caption yake tu ndogo tu pale, kopa jeupe, lakini mambo mengine yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo tunaona amefurahi kumuona Naseeb Junior, na inategemewa kwamba kwa namna moja ama nyingine wakaweza kuonana naye tena, lakini sasa itategemea endapo kama Tanasha atalegeza kamba na pengine ila nadhani Tanasha alishatuahidi kwamba endapo baba yake akimuhitaji, mimi sina shida, sina kinyongo, nitampeleka tu, wala haina tatizo lolote. Na ni Diamond akimtaka mwanae basi atapelekewa tu muda wowote na wala hatomkatalia hata kidogo, kwa sababu ni mwanae, ni damu yake, kwa hiyo hawezi kumkatalia. Lakini sasa Simba tunaona sasa hivi yuko karibu na Zari, lakini Zari sasa unaambiwa kwamba yeye ndio chanzo cha Diamond kugombana na Tanasha. Je, kuna ukweli katika hili? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like.